Mtu ambaye anakuwa amejiandaa kufanya vibaya. Kila mtu anajiandaa ili afanye vizuri, na Watanzania watakuwa wote mashahidi kwamba kwa msimu huu Yanga tumesajili wachezaji wazuri ili tuweze kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu msimu ulioisha asilimia kubwa ya wachezaji ambao walitupa ubingwa hatukuwaondoa, wapo wote. Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo, kama tungekuwa na tuendelee kumaintain kuwafunga Simba na wenzao, tungeendelea kubaki na wachezaji wale wale na tungeendelea kuwafunga kwa sababu wameshafanya hivyo kwa rekodi ya unbeaten. Lakini tukasema tunataka tuende mbali zaidi, tuongeze chachu, tuongeze wachezaji wenye morali, wenye nguvu, lakini wenye uwezo na uzoefu kwenye michuano ya kimataifa, ndio tukaongeza wakina Aziz Ki na wengine ili tuweze tufike mbali. Lakini nikuambie kitu kimoja na nimwambie huyu ambaye ameuliza swali. Kwenye michuano ya kimataifa unaweza ukajiandaa unavyoweza wewe, lakini kuna kitu kinaitwa bahati. Wao utakubaliana na mimi, Mamelodi Sundowns wametolewa na timu ambayo uwezo wake ukipima kwenye ubora wa kikosi, financial, wako tofauti kabisa. Hata hao Simba walishawahi kutolewa na UD Songo, lakini siamini kwa msimu ule kwamba UD Songo walikuwa wapo vizuri kushinda Simba. Simba amewahi kushinda away goli 3, akaja akafungwa hapa Dar es Salaam. Siamini kwamba Simba alikuwa yuko ovyo mpaka akapigwa zile goli 3. Isipokuwa walijiandaa vizuri, walikuwa na wachezaji wazuri, lakini bahati kwa siku hiyo haikuwa upande wao. Umenielewa?
Naam.
Tunasema timu inasajili lakini haiwezi kufika mbali. Maanake hebu nikuulize swali hilo hilo. Simba ana muda mrefu hajaifunga Yanga. Unataka kuniambia Simba ni mbovu zaidi? Kitu ambacho sio kweli kwamba Simba ni mbovu, lakini anapokutana na Yanga huenda anakuwa labda hana bahati au labda anakuwa hajaamka vizuri au kuna namna ambavyo anazidiwa, kwa sababu sisi huyu ni mwanetu, ni mtoto wetu, tunamfahamu. Kuna sehemu yeye unakuwa hawezi namna ya kuipigania brandi yake, ndio maana anapokutana na Yanga anafungwa. Kwa hiyo mimi niseme kwenye michuano hii ya kimataifa wenzetu kweli wamewahi kufanya vizuri na kufika robo fainali, ni kitu kizuri, lakini niseme kwamba ilikuwa ni bahati na walijidhatiti, walitengeneza timu, bahati inafuata. Sasa sisi tumetengeneza timu kwa msimu huu, bahati hatukuwa nayo, tungefanyeje? Nyumbani tumecheza, tumeruhusu goli, na kule tumeenda tumeruhusu goli. Lakini niseme kwamba hiyo bado haiwi kigezo, haiwi sababu ya sisi kumwacha Simba siku ya Jumapili. Lazima tutamtandika kwa sababu tunamudu.
Sawa.
Kaka, nikwambie Omari kwamba kama itafika Jumapili, ikifika ile Jumapili manake itatimia siku isiyopungua ya 1268.
Naam.
Umeelewa? 270. Sasa hebu chukua hizo siku zigawanye hata kwa masaa basi. Sasa unaweza kukuta mpaka Zoom tutakapomaliza Simba anaweza akatimiza masaa yasiyopungua 30,437 kuto kuifunga Yanga. Sasa unapokuwa na timu kama hiyo lazima ukubali unakwenda kucheza na mbabe wako, unakwenda kucheza na timu iliyokuwa bora. Na ukimsikiliza Agnes hapo yote atakayoyasema, lakini hakuna sehemu ambayo yeye anasema kwamba watakwenda kushindaje.
Naam.
Wanakwambia tu tumewafunga sana, lakini safari hii hawataku